Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nipo katika ukurasa wa Jeshi la Magereza la Tanzania Bara, na leo tarehe 6 mwezi wa kwanza kabisa mwaka 2023 jeshi hili limetangaza ajira kwa wanafunzi kwa wahitimu wa kidato cha 4. So kama una ndugu, jamaa au rafiki ambaye amehitimu kidato cha 4 na ana umri wa miaka 18 na kuendelea, basi nafasi hizi ni zake au we mwenyewe. Leo naenda kukuonesha sasa namna ya kulipata hilo tangazo ili uweze kuona vigezo na masharti ambavyo mtu anayetaka kuapply kazi hii anatakiwa kuwa navyo. Ukiwa katika peji ya magereza au unaweza ukasearch tu neno magereza kisha ukaingia kwenye ukurasa wa magereza, uta scroll down kabisa kabisa kabisa, utafika sehemu kwenye panaitwa habari mpya. Nafikiri utaona hapa kuna kamstari kekundu kamshale, utaangalia tangazo la ajira la jeshi la magereza, utaliclick na ukiklik itafunguka na uta scroll down na kuambia Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza anatangaza nafasi za ajira za kujiunga na jeshi kwa mwaka 2023. Kwa maelezo bonyeza hapa. Kwa hiyo utaklik hapa na ukibonyeza hapo nafikiri tangazo unaona linakudirect kwamba udownload, utalidownload. Na ukidownload litaenda kufunguka katika PDF na kisha utafungua katika PDF namna hii, na hapa utaliona tangazo kama unavyoliona. Imetoka tarehe 6 ambayo ni leo Januari 2023, ambayo kwambia taarifa kwa umma kuhusu nafasi za ajira za kujiunga na jeshi la magereza. Kwambia Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza anatangaza nafasi za ajira za kujiunga na jeshi kwa mwaka 2023 kwa vijana wenye elimu ya kidato cha 4 form 4. Sifa za muombaji: awe ni raia wa Tanzania, awe maliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa division 1 hadi division 4, awe na umri wa miaka 18 hadi 25, awe na sia njema, yani tabia njema, awe amefuzu, hili ndo waga tatizo la wengi, awe amefuzu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT au aliyeko katika kambi za JKT, lakini asiwe amewahi kuajiriwa serikalini, asiwe ameoa au kuolewa, awe tayari kugharamia katika hatua zote za usaili, lakini awe na nidhamu na tabia njema na awe hajawahi kupatikana na hatia mahakamani na kuhukumiwa kifungo, lakini awe na urefu usiopungua inchi 5.4 kwa wanawake na inchi 5.7 kwa wanaume, na awe tayari kuhudhuria mafunzo ya awali ya askari magereza. Utaratibu wa kutuma maombi ni kama ifuatavyo. Waombaji wote waandike barua kwa mkuu wa magereza wilaya husika. Aidha, kwa wilaya zote ambazo hazina gereza, maombi yatumwe kwa mkuu wa gereza lililo jirani. Barua zote za maombi zitumwe kwa njia ya posta. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 5 Februari, yani tuna almost mwezi mzima. Na barua za maombi ziambatanishwe na nakala zifuatazo. Cha kwanza ni nakala ya cheti cha kuzaliwa birth certificate, nakala ya cheti cha kuhitimu kidato cha 4, nakala ya cheti cha kumaliza shule leaving certificate, cheti cha uthibitisho wa sia njema katika yani sia njema ni afya, kwamba sia njema kutoka kwa mganga wa serikali, nakala ya kitambulisho cha uraia namba ya utaifa kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, nakala ya cheti cha kufuzu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT, picha 4 passport size, barua ya utambulisho kutoka kwa afisa mtendaji wa kijiji mtaa anakoishi mwombaji. Zingatia, waombaji wote ambao walishafukuzwa katika kozi za mafunzo ya awali wa askari magereza hawataruhusiwa kuomba tena. Barua itakayowasilishwa kwa njia ya mkono au barua pepe email haitafanyiwa kazi. Mwombaji yeyote atakayewasilisha nyaraka za uongo, kugushi, yani forged documents, atakuwa ametenda kosa la jinai na hivyo atachukuliwa hatua kali za kisheria. Imetolewa na Mzee R. Nyamka, Kamishna Jenerali wa Magereza. So guys, wazazi, ndugu jamaa na marafiki ambao mna ndugu zenu ambao wamepita JKT, wana elimu ya kidato cha 4, hii ndio fursa ya kupata ajira. Kama una ndugu yako na jamaa yako na rafiki yako unajua kabisa anazo hizi sifa ambazo zimeainishwa hapo juu, ni kuombe basi mjulishe ili asipitwe na hii. Ni kuanzia leo mpaka mwezi wa pili. Thanks for watching. Kwa update kama hizi pamoja na masuala ya ajira, ni kuombe basi usisahau kusubscribe. Na masuala ya elimu ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Thanks for watching. See you next time with me, Teacher D. Bye bye.